Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu hizi ni issue ambazo zinawahusu hawa majanti wakubwa ambao katika kiwanda cha music naweza nikasema wamekuwa ni wakubwa sana na wamekuwa na influence ya aina yake, kutokana na kwamba idadi kubwa ya watu imezidi kuwafuatilia kwa kiasi kikubwa sana na kupenda vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya kwenye industry na kuzidi kulock in kila siku. Lakini nje ya hapo bwana, kuna issue hii ambayo imezidi kwenda viral sana na kuweza kujikuta bwana imezidi kustua idadi kubwa ya watu na wengi wao bwana kuweza kushangazwa pia na issue hii ambayo of course imezidi kuwa gumzo kweli kweli, kwa sababu hichi ambacho kimeweza kuhappen siku ya jana baada ya ule usiku wa haujui Diamond Platnumz kuweza kuzindua Wasafi Festival na kuweza kudedicate moja kati ya ujumbe ambao uliweza kushangaza na umekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii mpaka right now na kuweza kuacha maswali mengi, lakini pia umelaiza pia ugomvi mkubwa sana, kwa sababu baada ya kuweza kudedicate kwamba moja kati ya ndoto yake kubwa alionayo hapa duniani basi ni kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa tajiri namba moja duniani, na hiyo anaamini kwamba inawezekana kwa namna moja au nyingine pindi ambapo ukiweka nia, lakini pia na jitihada kubwa ambazo unaweza kuzifanya, na hii imeweza kumpa confidence kubwa kutokana na kwamba kipindi ambacho alikuwa anafanya Wasafi Festival katika moja kati ya shule aliweza kuahidi kwamba one day one time atakwenda kununua moja kati ya gari ambayo ni expensive sana duniani, ambayo hii bwana ni ya brand ya Rolls Royce, na of course tukaja kuona amekuja kununua Rolls Royce ambayo Mwijaku anapenda kuisema kwamba ni second hand kwa namna moja nyingine, lakini takriban pesa alizoweza kununulia ni takriban kama bilioni 2 na milioni 240. It means ni pesa nyingi sana ambazo aliweza kutumia kuweza kununua gari kama hiyo, ambayo of course ilikuwa ni ndoto yake na aliweza kuitimiza. So kuitimiza ile ndoto, anaamini kwamba anaweza kutimiza ndoto nyingine kubwa zaidi ambazo hizi bwana zitaendelea kumfanya pia aendelee kuonekana kwamba ni moja kati ya watu ambao wana impact kubwa sana na ana uwezo kuiwakilisha taifa kwa namna moja nyingine katika level za hali ya juu kabisa. So hii scenario bwana imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia kuleta gumzo kweli kweli, kwa sababu ni moja kati ya influencers, lakini pia wengine wakiitwa machawa wameweza ku rise up mjadala ambao huu bwana umekuwa ni gumzo kweli kweli kwa kuweza kudedicate kwamba Diamond Platnumz bwana hawezi akawa bilionea wa kwanza duniani au akawa tajiri namba moja duniani kama anazungukwa na watu ambao wapumbavu ambao wana akili. Alitumia maneno fulani ambayo kidogo ni hashi sana kwa kuweza kusema kwamba watu ambao wako nyuma yake au wako wanamzunguka, watu 10 ambao wanamzunguka wote basi wamekuwa ni watu wa kumuita bosi bosi. It means wanashindwa kumpa ideas ambazo hizi bwana zitaweza kumfanya apate hasira au kupata changamoto mpya ya kuendelea kupambana ili kuweza kuifikia hiyo ndoto yake, na hicho ndo kitu ambacho of course kinaonekana dhahiri shahiri kwamba kinaweza kikamkwamisha kuweza kuifikia ndoto hiyo, na akaweza kudai kwamba utajiri wake bwana alionao Diamond Platnumz sasa hivi basi ni aufikie hata asilimia 40 ya utajiri wa Fred Vunjabei, ambaye huyu ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana mjini hapa na wamekuwa wakifanya vizuri sana katika tasnia ya fashion, ambayo hii ndio ambayo imempeleka mjini, lakini pia katika tasnia pia ya masuala ya madawa au nikizungumzia medicine, kwa sababu amekuwa na matawi mbalimbali ambayo anauza madawa haya ya binadamu kwa namna moja nyingine. So issue hii imekwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu imeweza kumchukiza hata Diamond Platnumz kiasi kwamba akaweza kurudi na kuweza kuandika ujumbe huu ambao of course umekuwa ni gumzo kweli kweli kwa kuweza kudedicate kitu ambacho ameweza kufanya Mwijaku baada ya kupost hii content yake katika upande wa Instagram pale, akaenda upande wa comment section akaandika hivi. Cha kwanza, namba moja, akasema cha kwanza, usikubali kujikatia tamaa kwenye maisha. Kila mtu, kila kitu kinawezekana. Muamini Mwenyezi Mungu na anza kuifanyia kazi ndoto yako. Cha pili, mkaribishe tajiri wako popote unapopaamini wewe. Tufanye mdahalo wa live na kuonesha nani anamiliki nini na nini na biashara gani zinamuingizia kiasi gani na benki ana kiasi gani, ili iwe funzo kwa wengine. Hii inamaanisha dhahiri shahiri kwamba Diamond Platnumz ameweza kukasirishwa sana na hichi kitu ambacho ameweza kukiongea Mwijaku, kama vile kumkashifu kwa kuweza kuona kwamba hawezi kuitimiza hiyo ndoto yake ambayo yuko nayo. Lakini kwa chini bwana ameandika haya, Mwijaku kaweka hashtag akaandika bwana, na mdahalo huo utakuwa live kupitia Wasafi FM na Clown FM kati yako na Vunja, akimaanisha Vunja Bei, tarehe 25 mwezi wa 9 2025. So hicho ni kitu ambacho of course kimeleta mjadala mkubwa sana na gumzo sana katika mitandao ya kijamii, lakini bwana kimeweza kuja kumrise up mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye huyu si mwingine bali ni Zuchu, kuweza kujikuta bwana Ameweza kutoa neno hili kwa Diamond Platnumz, of course limekuwa ni gumzo kweli kweli. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So changamoto ambayo imekuja kutokea bwana na kuwaleta hivi vitu kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii ni pia kutokana na hichi ambacho ameweza kukiandika Zuchu katika upande wake wa Snapchat, akaweza kuelezea kwa namna gani ambavyo huwa anamuona Diamond Platnumz na namna ambavyo amekuwa akipata madini kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini namna ambavyo anaiona mikakati ya Diamond Platnumz kuweza kufikia hiyo ndoto yake kwa namna moja nyingine. So hichi kitu bwana kimeweza kumuinfluence Zuchu kuweza kuamini kwamba hiyo ndoto inakwenda kutimia kwa namna moja nyingine, kwa sababu kadri ambavyo siku anavyozidi kukaa na Diamond Platnumz, basi anazidi kupata mipango mipya, lakini pia anapata ideas mpya ambazo hizi bwana zinadhihirisha dhahiri shale kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa mikakati na ni mtu ambaye anakwenda kufikia mipango yake ambayo ameweka, kwa sababu right now tumeweza kusikia kwamba ana launch out alitoka ku announce kwenye usiku wa haujui kwamba kuna product ambayo anaileta, na hii bwana, watu wengi wamekuwa wakiconnect dot na kuja kuona kama vile ni product ya sabuni hivi, kutokana na ule ujumbe wake ambao aliweza kuandika. Zimepita wiki kadhaa katika kipande cha Insta story pale kuweza kuonesha kwamba kuna namna fulani hivi kama yeye mwenyewe kuna baadhi ya vitu amekuwa havielewi na vitu kama hizo. So watu wameweza kuona kama vile ujumbe ambao anaweza nikakukotia ambao aliweza kuandika kipande cha Insta story unakwenda kama hivi. Alisema hivi: ni kuwa miguo yangu michafu sana au mijombo yetu michafu sana, au ni kweli kuwa sabuni nyingi siku hizi hazisafishi na kung'arisha inavyostahili? Akaeka emoji hapa kama vile za huzuni. So ujumbe kama huu bwana una dedicate kwamba ana product ambayo anakuja nayo, na hii product bwana ni product ya sabuni ambayo anaamini kwamba itakwenda kukubalika sana na kuweza kupendwa na idadi kubwa ya watu. So mipango kama hii pia hata Zuchu ana agree kwamba itaweza kufikia level za hali ya juu, kwa sababu ni mtu ambaye anaendelea kuwekeza zaidi, japokuwa katika kuwekeza pia kuna faida ambazo unapata, unaweza kununua baadhi ya vitu ambavyo ni luxury kwa kuendelea kuishi, kwa sababu kuna kuishi pia duniani. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24.